Wakiongozwa na Bi Jemima Temko wanasema licha ya jamii ya Sabaot kupiga hatua kubwa kumaliza unyanyapaa unaoletwa na suala la ukeketaji, matamshi ya Waziri Khatundi ya kulinganisha akina mama waliokeketwa na wanaume ni ya kuhuzunisha na kutaka waziri huyo kuomba msamaha mara moja, la sivyo wafanye tambuko kulingana na mila na desturi ya jamii hiyo.
Jamii moja, na kutokana na mambo ambayo ilitutendekea 1992 katika clashes ya ukabila kati ya Wabukusu na Wasabaot, sisi wamama ndio tuliumia sana, na kwa sababu wamama wetu walipitia FGM, they are survivors of FGM. We are fighting it. We have used a lot of resources, time and to fight FGM, and we want to tell the world, tunaambia dunia mzima ya kwamba sisi Wasabaot tuliachana na mila za kitambo.
Kuwasihi kwamba mchukulie Mheshimiwa Phanice Khatundi, wamchukulie hatua za kisheria, kwa sababu anataka sisi kama jamii tuanze kugwaruzana na tuhakikishe kwamba tuko na vita.
Aidha, wanasema matamshi hayo huenda yakaleta uhasama miongoni mwa jamii ya Sabaot, Teso na ile ya Bukusu, na kumtaka Gavana Natembeya kumpiga kalamu Waziri Khatundi kwa kile wanachosema ni ukiukaji wa katiba na kukosa maadili.
She is a public officer. Na kama public officer, she is not fit to be in that office because kazi ya public officer kukuja kumock the community na kuweka matamshi kama yale ni kinyume cha sheria.
Sisi tumelaaniwa. Mimi kwa sababu niliweza kupitia mambo na tohara, kuna vile tunafanya. Akicheza, mahali penye unasikia ukicheza, tutakulahani na kupatia siku kadhaa ukuje utuombe msamaha, la sivyo utajutia.
Sisi akina mama wote ndio tumekuwa dramatized. Leo hii tunamsii akuje Mlima Elgon, aende Trans Nzoia penye jamii ya Wasabaot wako, na aanzie Trans Nzoia penye alianzia haya maneno kuomba msamaha.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Marilyn Masika.